Hello, karibu endelee kujifunza, na leo ningependa tushirikishane mambo machache. Ni mambo matano tu ambayo ningependa uyazingatie unapoendelea kujifunza Kiingereza kupitia channel hii au hata kama unajifunza kupitia vyanzo mbalimbali. Na jambo la kwanza ambalo ningependa kukushirikisha ni hili hapa, kwamba ili uweze kujifunza kwa mafanikio lazima uhakikishe kwamba unafanya marudio ya kutosha ya kila kitu unachojifunza. Ikiwa na maana kwamba kama umejifunza somo mara moja, basi hakikisha kwamba angalau unalirudia hata mara 10 au zaidi, ili mradi tu uweze kulielewa vizuri na kuweza kuliunganisha na masomo mengine ili ulitumie kwa ufasaha. Kwa sababu unaweza kuwa umejifunza vitu vingine, lakini wakati mwingine unapata changamoto kwa sababu katikati kuna kitu fulani kinachopungua ambacho hicho kitu kiko kwenye somo ambalo tayari umelisahau. Kwa unaweza kuta una mkusanyiko wa vitu vingi umejifunza, lakini kama ufanye marudio ili kuviunganisha vile vitu vyote katika uelewa wa pamoja, utajikuta unapata changamoto. Au unajikuta umejifunza masomo mengi lakini ambayo ni machache tu yanakusaidia, au ni vitu vichache kati ya hayo masomo uliyojifunza vinaweza vikakusaidia. Kwa kufanya marudio ni kitu cha muhimu sana kuliko unavyoweza kudhani au kuliko ulivyokuwa unadhani. Na jambo lingine ni kujifunza kwa umakini. Kwa sababu kuna changamoto, unakuta mtu anajifunza, ni kweli labda anapitia somo baada ya somo, lakini umakini wake katika kila somo ni mdogo. Yaani ikiwa inamaanisha umakini katika somo lenyewe husika, lakini umakini pia wa kuliunganisha hilo somo na somo lililotangulia au na somo litakalofuata. Kwa hiyo umakini uko hasa kwenye kusikia maelezo au maelekezo yanayotolewa kuhusu somo husika, maelezo yanayotolewa katika kila kipengele ambacho kinafundishwa katika somo husika. Hivyo ndio vitu vya msingi sana vya kuzingatia. Kwa hiyo umakini unatakiwa kuwa katika kila kitu kitakachoelezwa au kila kitu kitakachoelekezwa kuhusiana na kipengele katika somo husika. Hakikisha kwamba umekielewa vizuri, halafu rudi kwenye hatua ya kwanza sasa ya kufanya marudio ya hicho kitu mara kwa mara. Jambo lingine la msingi la kuzingatia ni kujifunza Kiingereza kupitia kitu unachotamani kukijua vizuri. Kwa mfano, kama ni mtu unayependa masuala labda ya filamu, au ni mtu unayependa labda masuala ya muziki, ni mtu unayependa michezo, sasa hakikisha kwamba unapojifunza Kiingereza tumia lile eneo ambalo wewe linakupa hamasa ya kuendelea kujifunza, linakupa hamasa ya kujua kwa undani kile kitu. Kwa hiyo Kiingereza kitakuwa kama kibebeo tu cha kukufikisha kwenye maarifa mengi unayotaka katika kitu husika. Kwa hiyo wewe utakuwa tena hauangalii kujifunza Kiingereza, utakuwa unaangalia kukijua kile kitu vizuri. Kwa hiyo ile furaha ya vile unavyozidi kukifahamu kile kitu unachokipenda vizuri ndio inayokupa hamasa sasa ya kujifunza bila kuona changamoto wala vikwazo vilivyopo katika lugha ya Kiingereza. Jambo lingine la kuzingatia ni kutojifunza Kiingereza kwa kufuata mkumbo. Kwa sababu kuna mtu mwingine anaweza akajifunza kwa sababu anaona fulani na fulani wanajua, kwa hiyo yeye asipojua anaona kama atakuwa ameonekana ni mtu duni miongoni mwa watu wengine. Lakini uduni wa mtu hautatokana na kujua au kutojua Kiingereza, utatokana na kutojua Kiingereza kunamkwamisha kwa kiasi gani kufikia mafanikio anayoyatamani. Kwa hiyo hakikisha kwamba unajifunza kwa sababu kuna jambo fulani unataka kulitimiza, kuna ndoto fulani unataka kuitimiza, na ndoto hiyo unatamani uitimize kwa kupitia lugha ya Kiingereza. Lakini kama unaona hakuna haja ya kuweza ya kufikia ndoto yako kwa kupitia Kiingereza, basi tafuta lugha nyingine, kwa sababu wapo watu ambao wamefanikiwa si tu katika Tanzania bali hata katika mataifa mengine hata ya Ulaya ambao hawajui Kiingereza kabisa, lakini wamefikia mafanikio makubwa. Kwa hiyo Kiingereza si kigezo cha wapi unaweza kufika katika maisha, ila ni kigezo cha wapi unaweza kufika ikiwa Kiingereza ndicho kinatakiwa kikufikishe pale. Kwa hiyo usisome tu kwa kufuata mkumbo, soma kwa kumaanisha. Usijifunze tu kwa sababu unaona ukiingia mitandaoni unakutana na masomo ya Kiingereza na unaona labda watu wengi wanaangalia na watu wengi wanafuatilia. Jifunze kwa sababu umemaanisha kukijua Kiingereza na kuna mahali kinatakiwa kikufikishe katika maisha yako. Au hata kama sio kwa ajili yako binafsi, labda kuna watu ambao unatakiwa uwafikishe mahali fulani, lakini kwa wewe kuwa unajua Kiingereza. Jambo lingine ambalo nataka uzingatie ni kwamba Kwa wale ambao wanakuwa na changamoto ya muda, unakuta mtu mwingine hana muda wa kutosha kila siku kujifunza. Lakini kitu cha kuzingatia ni kwamba ni bora kujifunza kila siku kwa muda mfupi kuliko kuacha ili usubiri kupata muda wa kutosha ndipo uanze kujifunza. Kwa sababu kitu cha kuzingatia ni kwamba hakuna muda wowote ambao unakuwepo tu katika siku ukiwa hauna kitu ambacho unaweza ukautumia kukifanya. Kwa mfano, hata kulala tu kunahitaji muda. Kwa hiyo hata kama haujabanwa na shughuli nyingi katika siku, unaweza ukatumia muda wako wote uliobaki kulala. Kuangalia filamu kunahitaji muda, kuingia mitandaoni, kuchati na watu kunahitaji muda. Na pia hata kama haufanyi hivyo vitu vyote ambavyo vinaonekana ni vya starehe au burudani, unaweza kuwa una shughuli mbalimbali ambazo unazifanya kila siku, zote zinahitaji muda wako. Na wakati mwingine unajikuta una shughuli nyingi ambazo kimsingi unaona kwamba muda ulionao katika siku hautoshi. Lakini jambo la msingi la kuzingatia ni kwamba inapotokea kwamba katika wingi huo wote wa shughuli zako unaweza ukapata vidakika vichache ambavyo unaona kwamba hivyo viko kama vinaelea elea tu, havina shughuli maalum, unaweza ukavitumia kujifunza Kiingereza hata kama ni dakika chache sana. Ni bora uzitumie hizo kujifunza kila siku kuliko kusubiri uje upate muda wa kutosha, kwa sababu ni vigumu sana katika maisha kukuta kwamba kuna muda ambao huwa upo tu, unaonekana upo tu. Kila muda lazima uwe una kitu chake cha kufanya. Kwa hiyo hakikisha kwamba muda wote tule unaona unalegalega, usiupeleke kwenye kitu kingine ambacho si cha msingi sana, upeleke kwenye kujifunza Kiingereza. Na hakikisha kwamba kila siku unapata muda wa kujifunza, iwe kwa kusikiliza, iwe kwa kusoma, iwe kwa kufanya mazoezi ya kuandika, iwe kwa kufanya mazoezi ya kuongea. Hakikisha kila siku unajifunza. Na wanasema kwamba wengine wanasema kwamba kawaida inajenga mazoea, au wengine wanasema kawaida ni kama sheria. Kwa hiyo ukijiwekea kawaida ya kujifunza kila siku hata kwa dakika chache, ndivyo utakavyozidi kuona muda wa kutosha kujifunza kadri siku zinavyokwenda mbele, kwa sababu ukijenga hiyo tabia kila siku, ule muda ambao ungeweka kwenye vitu vingine ambavyo si vya msingi sana, utajikuta tayari unazidi kuuvuta dakika kadhaa au hata masaa kadhaa unayaweka katika kujifunza. Na pia kuna msemo wa Kiswahili unasema kwamba haba na haba hujaza kibaba. Kwa hiyo haijalishi hata kama ni maneno machache, maneno kadhaa unayojifunza kwa siku, taratibu taratibu hayo maneno yataongezeka na kuwa kitu kikubwa kuliko ile kwamba kungekuwa hakuna kitu chochote. Kwa hiyo ni hayo tu ambayo ningependa kushirikisha, ni mambo matano, nitayarudia tena kwa ufupi tu. Jambo la kwanza nimesema kwamba unatakiwa uzingatie kufanya marudio kwa bidii, marudio ya kila kitu ulichojifunza pale inapowezekana. Labda kama kuna vitu ulijifunza alafu labda hakuvinakili mahali, kwa hiyo haunavyo tena au hauna chanzo cha kuvirudia tena, hiyo basi itakuwa ni bahati mbaya. Lakini kama unavyo vyanzo vya kufanya marudio ya kile kitu ulichojifunza, hakikisha kwamba unafanya marudio, na hakikisha unafanya marudio kwa umakini, kwa kulinganisha somo la kabla na baada ya somo husika unaojifunza, au kwa kuunganishia na vitu vingine vyote vya jumla ambavyo umewahi kujifunza. Jambo lingine nimesema kwamba unatakiwa kujifunza kwa umakini, yaani kwamba kila kitu unachojifunza, kila somo unalolipitia, hakikisha kwamba umelielewa kwa uwezo wa juu kadri inavyowezekana. Hakikisha hakuna neno limepita tu hujalielewa. Hakikisha hakuna maelezo yamepita tu haujaelewa. Hakikisha kwamba kama ni sentensi umeelewa, kama inawezekana neno kwa neno, lakini kwa ubora zaidi hakikisha kwamba sentensi nzima umeielewa inataka nini au inamaanisha nini. Na jambo lingine ni kujifunza Kiingereza kupitia kitu unachokipenda na kitu ambacho ungependa kukielewa kwa uzuri zaidi. Kama ambavyo nimesema kwamba kama unapenda michezo, unapenda filamu, unapenda muziki, unaweza ukawa unajifunza kwa kupitia vyanzo hivyo. Kwa kama unapenda muziki, labda utakuwa unajifunza maneno yaliyo katika nyimbo mbalimbali za Kiingereza na kujua yana maana gani. Kwa namna hiyo, kwa kufurahia zile nyimbo, utakuta unashika vitu vingi kichwani kwako ambavyo ni vya Kiingereza vitakavyokusaidia katika maeneo mbalimbali ambayo ni tofauti hata na hayo maeneo ya kimuziki.
Jambo lingine ni kutojifunza Kiingereza kwa kufuata mkumbo, yaani kutojifunza kwa sababu wengine wanajifunza. Unatakiwa kujifunza kwa sababu umemaanisha kujifunza. Unatakiwa kujifunza kwa sababu katika kujifunza kule kuna mahali unataka kufika. Jambo lingine ni kwamba ni bora ujifunze kila siku, hata kama ni kwa dakika chache au kwa muda mfupi sana, kuliko kusubiri uje upate muda wa kutosha ndipo uanze kujifunza, kwa sababu yawezekana huo muda wa kutosha usije kuupata, kwa sababu kadri siku zinavyoenda mambo yanabadilika, majukumu yanaongezeka. Kwa hiyo ni bora uanze kufanya mazoezi ya kutumia kile kidogo ulichonacho, ili hata utakapopata kikubwa uwe tayari uko katika uwe katika njia ya kuweza kukitumia vizuri, kwa sababu kama nilivyosema ni kwamba haba na haba hujaza kibaba, manake kidogo kidogo tu utapata kile kikubwa ambacho unakitamani. Kwa hiyo kama ulitamani labda upate saa moja au saa mbili ili uweze kujifunza vitu vingi, kwa kupata dakika chache chache kila siku, ndani ya siku kadhaa utakuta lengo lile lile umelifikia hata kabla ya zile siku ulizodhani kwamba ungeweza kupata muda wa kutosha. Na kama nilivyosema kwamba changamoto ya muda itazidi kuwepo kadri siku zinavyoenda, kwa sababu kadri siku zinavyoongezeka majukumu yanaongezeka. Kwa hiyo ni heri uanze sasa ili ujijengee tabia ya kutumia kila muda ambao ni wa ziada au muda ambao upo unalegalega tu au una kitu kikubwa sana cha msingi cha kufanya, uutumie kujifunza Kiingereza. Kwa hiyo ikiwa kama una jambo lolote ambalo ungependa labda kuongezea katika haya niliyosema, au kitu cha kuuliza labda kutaka ufafanuzi zaidi katika haya niliyosema, unaweza ukaandika katika sehemu ya kutolea maoni hapo chini ili niweze kukusaidia, au pia kama una jambo uweze kuwashirikisha wenzako ambao unadhani inaweza kuwasaidia katika harakati zao na michakato ya kujifunza Kiingereza.